Langu jina ni mjukuu wa bunduki jana Uhuru Kenyatta. Ningependa kuuliza Mheshimiwa Deno wakati anasema kwamba Jimmy Wanjigi ni broker ama ni mkora. So tutaleta Mungu kutoka mbinguni akuwe rais wa Kenya? Hiyo ndio swala ambalo tunafaa kujiuliza. Kabla niende mbali, Mheshimiwa Jimmy Wanjigi amekuwa na tenda tangu serikali wa Moi, Kibaki, Uhuru, ndugu wa Yesu Kristo William Ruto. Hakuna siku ameshikwa kwa sababu corruption. Hakuna. Endo wa Google, hata babake Jimmy mwenyewe babake hakuwahi shikwa kuwekwa bangili kwa sababu fisadi. So kama kuna mwanasiasa msafi hapa Kenya ni Jimmy Wanjigi. Hakuna siku moja hadi DCI imeenda kuwekwa kwa sababu ufisadi. Hakuna, never ever. So siasa, angalia ukipiga siasa. Huu mtu mambo ya corruption ikoje? The same na Raila Odinga, hakuna siku Raila Odinga amebishiwa mlango kwa sababu ufisadi. Hakuna. So ni kujipanga, kuwa smart. Usipokuwa smart utapiga kelele. Jambo langu ya Mount Kenya. Nataka kusema hivi. Kuna kijana mmoja ambaye akili yake hamsaidii. Maana inaona kwamba inaletwa Kindiki, inaletwa Mheshimiwa Gachagua. Kama kuna mtu anatumia kama chombo wheelbarrow kwa kugawa wana Central ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Ningependa kuambia Mheshimiwa Waziri wa Usalama, Mheshimiwa Profesa Abraham Kithure Kindiki, ya kwamba siasa ambayo ndugu wa Yesu Kristo anawatumia nyinyi kama Central Kenya haitafaidi Mkikuyu ama Mgema. Siasa hizi siasa ya utapeli, ukiritimba, ujinga na ukumbavu wa hali ya juu. Endeni Rift Valley, Baringo. Moi amekuwa rais 24 years, bado mfuko inaibwa Rift Valley. So ujinga kama hizo ndio mnataka kuapply kule Central. My friend, siasa ya kingpin ya Central mutatafuta miaka na mikaka haitawahi badilika until Uhuru Kenyatta mtoto ya Mama Ngina mlevi ata hand over. Mweke akili yenu. Huwezi ongoza jamii wakati mnaangalia maslahi yenu binafsi. Leo hii Kimani Ichung'wah alikuwa Inooro, anasema ya kwamba Gachagua ndiye alikuwa na sponsor Gen Z ipendue serikali ya William Ruto. Kama kuna evidence kama Kimani Ichung'wah, si wachukua hatua wa kukamata Gachagua wapelekwe kwenye cell. Kumbafu wewe. Tutoka siasa ya wajinga. Ati umepewa pesa na mtu fulani ambaye si Mkikuyu. Uhangaishe wa Kikuyu, biashara ya Mkikuyu, nyumba ya Mkikuyu, matatu ya Wakikuyu, akademia ya Mkikuyu, kahawa ya Mkikuyu, majani chai ya Mkikuyu, maziwa ya Wakikuyu. Kumbafu. Unatuambia tuache Gachagua, takataka bwana. Ukikuwa kiongozi jielewa. Kimani Ichung'wah kuna cheo kubwa, majority leader, lakini jamii ya Central hawajui ama hawafeel hiyo kiti. Hiyo kiti iko empty. Kama wewe ni majority leader, unafaa uongozi wako ionekane maeneo unatoka. Aden Duale alitumia miaka 7 vizuri. Jamii ya Wasomalia waliisha kwamba wako ndani ya serikali kwa sababu gani? Aden Duale alisimama kidete kupigania usawa wa Northeastern. Barabara zipo, ukienda utapata barabara. Ukipata wako na usaidizi. Lakini kijana huyu amepewa peni mbili anakuja kuhangaisha Gachagua. Kwani Gachagua ni rika yako bwana?
Eyawa.
Gachagua ni chuma ya kitambo. My friend, Kimani Ichung'wah, anza kujipanga. Na kama kuna mtu anakudanganya utakuwa governor wa Kiambu, my friend, unaota. Si Kiambu isiongozwa na watu kama wewe. Watu wajielewi wanakuja kuvuruga jamii. Alafu anasema ya kwamba ati KCC ambayo ni kampuni ya serikali ya maziwa ati bilioni 10 imeiliwa na nani? Kama umejua bilioni 10 imeiliwa kule KCC, si uwepeleke mwenye tupeleke majina ama tuwaambie ni mtu fulani aliiba pesa. Kwa sababu sasa unataka kushunguka hizi vitu zote, hata kama ni Gachagua alikula, si upeleke evidence kwa DCI. Si tuko na Amin Mohamed, si ndio mkuu wa DCI? Mpelekee waambie Gachagua aliiba milioni 10 kwa DC, kwa KCC akamatwe. Hii ni siasa ya divide and rule ambayo ndugu wa Yesu Kristo ameleta Central Kenya. Hii ni siasa imefanyika kule Luhyaland miaka na miaka. Unapata Mluhya Bukusu, Maragoli, Mteso, kumbafu kumbafu mingi. The end of the day hakuna mahali wanaenda. Hizo ndio William Ruto anataka kuleta Rift hapa Central. Ati we mimi ni Mmeru, mimi ni Mbeere, mimi ni Mtharaka, mimi ni Mwembu. Wacheni hizo fala. Shida ambayo tuko nayo lazima tuondoe Ruto. Hata kama tunaondoa na Gachagua tutaondoa wote. Hatuwezi kubali karne hii ambapo mtoto hawezi someshwa kwa sababu William Ruto amekatalia pesa. Hatuwezi bana.
Hatuwezi kubali ati jirani yangu ambaye ananisaidia sasa nihangaisha jirani yangu kwa sababu Ruto amesema hataki jirani yangu. Tuko hapa kuprotect our brothers. Lazima ukuwe brothers keeper. Wakati mtu anakuambia Mkikuyu ni mbaya, yeye amekufanyia nini ambayo unasema Mkikuyu ni mbaya? Yeye amekusaidia na nini? Kama Rift Valley, the first time tumeona maandamano Rift Valley, Gachagua ndiye alilipa Wakalenjin. Gachagua ndiye alilipa watu ambao walikuwa wanabomoa hoteli ya Oscar Sudi.
Hawa.
Hao wakumbavu ndio walikuwa wao ndio wanauza mahindi kwa cereal board ya Rift Valley. Hao wakumbavu ndio wana import mahindi kutoka Brazil kuleta hapa Kenya. Ndio ule mkulima ambaye ni Mkalenjin aweze kuuzia serikali mahindi. Alafu anakuja kuambia ati unajua Wakikuyu ni wabaya. Tuko hapa Kenya, sio shamba ya watu wachache. Kama baba yako hakusaliwa mapema ndiye apate mali, rudi mbinguni, kuna shamba mingi sana mbinguni huko.
Hawa.
Kama unataka utajiri, thawabu na fedha iko kwa Mungu. Enda kwa Mungu upate thawabu na fedha kwa Mungu. Wacheni mambo yenu kuja kufuroga watu. Kenya tatizo letu ni umaskini, njaa, ukosefu ya ajira. Hiyo ndio ajenda kubwa, ukosefu ya ajira. Hao vinyangarika wote ndio waliungana kumaliza kampuni ya miwa, kampuni ya kutengeneza nguo ya cotton, hizo kampuni zote ya ngozi ilikuwa hapa Kenya, kampuni ya Yana, hizo zote ya sukari zote wameondoa. Ndio mimi na wewe tukuja hapa kung'edhi, halafu kuambia kwamba unajua nini, tukupee 500 500 ya mama yao. Tunataka kuona makampuni ikifufuliwa.
Yes.
Hatutaki hadithi ati oh, unajua mimi nilikuwa maskini. Kama ni maskini uko na saa ya milioni 10 na ulikuwa maskini. Ati mimi ni mtoto wa maskini, uko na gari moja zero almost 100 something million. Alafu unatuambia nini? Kenya shida yetu lazima tuungane pamoja. Kama mtu anakuhusia uoga ukabila, ambia kabila ni ya mama yake.
Yes.
Wewe ni Mkenya. Tanzania hawana ukabila. Tanzania sasa inasonga mbele. Hadi huu mama ametushinda, ameshinda mtu ambaye anaita doctor. Doctor ya mfugo. Hatutoke hivyo jinga bwana. Ningependa kujulisha wana Central jambo moja tu. Msimame nyuma ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mtoto wako ni mtoto wako. Babako ni babako hata kama ni mfukara. Lakini usikubali ya kwamba mtu ambaye si babako, si ndugu ya baba, wachana ndugu ya babako, babako ni babako hata kama ni fukara kiasi gani ni babako.
Hawa.
Hata kama ndugu yako, ndugu ya babako ni tajiri kiasi gani, achana nayo.
Ametolewa.
Lazima tusimame kidete. Hii movement ambayo tunataka kusema kweli, lazima aambie watu kweli. Lazima msimame nyuma ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mambo ya Kimani Ichung'wah aende atafute mahali ambapo anaweza fanya siasa ya ujinga ya kuhusia watu uoga. Uoga iliisha, hatutaki ukabila. Lazima ile kitu ambayo Gachagua anasema one man ama sisi, lazima ianze hapa kwetu. Ndio maana napenda gavana moja tu Western mzima, George Natembeya. Wale wametapeliwa muda mrefu. Ati mimi ni mjukuu na Bongo na Mia, sijui mimi ni mjukuu nani? Gani? Wapi?
Shikilia hapo kidogo.
Wapi?
Shikilia hapo kidogo. Cheki. Watu wana apply kazi mtaani. Unaenda tu kwa cyber watakuonyesha hiyo process. Enda tu cyber apply hiyo kazi. Umesikia? Kazi mtaani. Mjukuu, endelea.
Haya. Nikimalizia, muda anakuambia mimi ni mjukuu sijui na Bongo na Mia, sijui mimi ni mjukuu nani, sijui mjukuu na Wanga. My friend, kama si Mluya wewe si Mluya. Na hii tunapata sisi kama jamii kutoka kule Western Kenya ya kwamba tunazungushwa na chama dogo dogo tu ya ujinga ya watu kutajirika. Waluya wenzangu, ningependa kuwajulisha msimame nyuma ya gavana George Natembeya. Mama kutuhusia uoga muda mrefu tuache. Mtu analeta mtu wake anaiba. Sasa enda Busia hospital. Kama unataka kukufa kama uko Kenya, enda kaunti ya Busia. Utakufa mapema. Hakuna dawa, hakuna, yani hakuna chochote. Gavana ni wa chama gani?
ODM.
2017 aliponyang'anywa tiketi alilia ati wamenyang'anywa. Sasa hakuna. Hata umbu, kila kitu unanunua. Unanunua baada hakuna, ukileta unakufa na hizo dawa bado iko hapo na umetumia pesa yako. My friend, tutoko kumbavu. Hizi vita ambavyo anakuletea chama, chama apeleke nyumba yake. Tuko chama less, tuko kabila less. Hii mama lazima tukae kidete. Wale wafisadi wote waondolewe kwa madaraka. Kama mtu anakupea chama na hujaona maendeleo, ambia bro, maendeleo peleka kwako. Hiyo nini, kwa hiyo mambo ya chama peleka kwako, tunataka maendeleo. Tumeusiwa uoga muda mrefu. Mtu ako miaka 90 anakuambia yeye ni mtoto ya maskini. Wapi? Wapi?
Mtoto ya squatter.
Mahali imefika nikimalizia.
Waluya msimame kwa Natembeya. Lazima tuambiwe ukweli na tuambie viongozi wa kweli. Sasa enda Western, hakuna kitu ambayo inafanyika. Lakini mtu anakuambia tuko serikali ya mama yao. Mudavadi anazidi kunona. Ukiangalia Mudavadi mara mbili, ndovu mara mbili, na ni Mudavadi mtu mmoja. Huu ni mtu mmoja. Hatuwezi kubali. Angalia Wetangula anatumia gari ya almost 60 million. Au akina Wetangula ndio waliuza embassy kule China. Ilienda na bado ni spika. Hakuna mtu anauliza. Ni spika wa Kenya, hakuna mtu anauliza. Mambo ya acting IG kwa dakika moja. My friend.